Kwamba ukiachilia mbali vivutio vya utalii tulivyokuwa navyo Tanzania, sisi wenyewe raia wa Tanzania ni vivutio kwa mataifa mengine, tunachekesha sana. Sasa kuna swali moja ambalo nataka niwaulize hawa watu wanaowadhihaki na kuwatukana Watanzania wenzao, wanaopambania rasilimali za taifa lao, wanaozuia Watanzania wenzao kuuawa wanakataa, wanaotamani utawala wa sheria ambao huu utawala wa sheria ukisha kuwepo utakuwa na faida kwa pande zote. Utakuwa na faida kwa watu wa CCM, utakuwa na faida kwa watu wa Chadema na Watanzania wengine wasiokuwa na chama chochote cha siasa. Sasa hawa watu wanaopigania hivi vitu vitatu, hawa wanaopigania wenzao wasitekwe na kuuawa, wanaopigania utawala wa sheria, wanaopigania rasilimali za taifa lao zisibagazwe, hawa watu wana tatizo gani? Na wao kwa kundi lao ni wanaharakati. Lakini sasa kuna hawa wengine ambao wao wanapigania yafuatayo: wanataka ndugu zao wa Tanzania waendelee kutekwa, wanataka rasilimali za nchi yao ziendelee kubagazwa, hawataki utawala wa sheria. Hawa nao ni wanaharakati kwa engo yao. Sasa tunapokuwa tunaendelea kupigania harakati zetu hapa, tutagawanya wenye akili timamu na wasiokuwa na akili timamu kati ya wanaopigania Watanzania wenzao waendelee kutekwa na kuuawa pasi na sababu za msingi, wasiotaka utawala wa sheria ambao utakuwa feva kwa pande zote, sio kama tunaelewana hapa, na wanaotaka rasilimali za nchi yao ziendelee kubagazwa. Sasa nataka niongee na wanaharakati hawa wasiotaka utawala wa sheria na wanaotaka wenzao waendelee kutekwa na wanaotaka mali zao ziendelee kubagazwa. Hawa ni wanadamu wa aina gani? Sasa nyinyi wa kundi hili ninataka mnijibu kwa kuisikiliza hii video ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye huyu Nyerere yeye siku zote aliishi akitaka yafuatayo: akitaka utawala wa sheria, akitaka rasilimali za nchi yake zisibagazwe, hakutaka Watanzania wenzake watekwe na kuuawa kama inavyofanyika hii leo. Huyu Nyerere wakati anaongea haya alikuwa na maana gani? Je, alikuwa kama vile mnavyosema kwenye comment ambavyo ni ninyi wanaharakati mnaotaka katiba mpya, ninyi wanaharakati mnaopigania kelele za kutekwa, hamtakiwi kuendelea kuongea kwa sababu nyinyi ni wajinga. Kuna wengine kwenye comment washuka wasema kwanza nyie sio raia wa Tanzania, nyie sio wazalendo, wapuuzi kabisa, mmekosa cha kufanya, sisi tunapigania amani. Nyie mnaosema hivyo nataka mnijibu kwenye comment. Mnavojibu kwa matusi, maana yake mumtusi na Nyerere ambaye naye alikuwa sawa na akina John Heche, alikuwa sawa na akina Tundu Lissu, alikuwa sawa na akina Boni Yai, alikuwa sawa na wanaharakati wengine wote wanaopigania rasilimali za nchi. Yaani kile wanachokisema akina Heche, wanachokisema akina Lissu, wanachokipigania Watanzania ambao wanaipenda taifa lao, ndo hichi alichokisema Nyerere. Sasa kwenye comment naomba mje mniambie kwamba bwana Nyerere naye alikuwa mieyusho tu, alikuwa kama Chadema tu, kwa sababu aliongea hayo. Yaani nataka mniambie Nyerere hapa alikuwa anamaanisha nini, nyie mnavyoelewa. Mungu awabariki wachekeshaji wa Tanzania. Tumsikilize Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Maana safeguard kubwa ya kuzuia udikteta ni kuongozwa na sheria, na hamwezi kujenga utamaduni wa kuongozwa na sheria kama hiyo haiwi ndio wito wa taifa. Jambo hili linaeleweka, taifa zima linaelewa, ni taifa la watu huru. Mimi nadhani nyinyi wote ni watu huru, na kwamba wote ndivyo wanavyosema, na wale viongozi wanapolikeuka wanakemewa na taifa bila uoga. Na mimi sikudhani jitihada zangu zote hizi kweli nia yake ilikuwa ni kujenga taifa la watu waoga sana. Mimi sikudhani, haikuwa nia yangu. Kama matokeo yake ni hayo, mimi sema Mwenyezi Mungu nisamehe. Mimi sikuona hiyo. Nia yangu mimi ni jitihada kwamba katika mambo ya msingi you don't say yes na dhamiri yako inakataa. Unakataa kabisa. And you pay the price. And you pay the price katika kusimamia mambo ya msingi. Sasa Kwa hiyo msingi wa kwanza kabisa kabisa wa kuona kwamba nchi yetu inatawaliwa kutokana na bila udikteta ni kwamba viongozi wetu wanatuongoza, wanatutawala kwa kufuata sheria. Sheria zinawabana hivi, watatuongoza ndani yake. Ya pili ni kuona kwamba viongozi wetu